Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa KS.
KS nani?
KS jina hilo hilo.
Wewe ni mfanyabiashara au mnunuaji?
Mimi ni mfanya biashara.
Biashara gani?
Biashara ya nazi.
Hongera sana kwa biashara ndugu yangu.
Sawa.
Biashara nazi inakwendaje hapa Mabibo sasa hivi?
Biashara ngumu.
Ugumu wake nini sasa kati mzigo wapo?
Wateja hamna.
Yeah? Unasema?
Wateja sasa hivi hamna.
Basi kama ndio hivyo mimi nakuungisha. Mwenyekiti. Njoo bwana nimuungishe ndugu yangu hapa nazi bwana. Anasema bwana mimi nazi moja shilingi ngapi?
Nazi moja 700.
Nazi moja 700.
Eh.
Mbili?
Mbili 1400.
Mimi namuungisha huyo. Haya mimi nakuungisha hizo mbili. Mimi namuungisha bwana mwenyekiti nazi mbili huyu. Shika hii hapa hii. Haya nipe chenchi yangu ehe. Mambo yanakwendaje lakini?
Kwanza nikupe chenchi.
Huku unaongea sasa.
Mambo safi tu.
Umeokota?
Eh, nimeokota tayari.
Eh?
Ndio.
Sasa niambie, lakini hali ya biashara unafikiri ugumu wake unatokana na nini?
Hali ya biashara inatokana na ugumu wa soko. Ina maana soko sasa hivi wateja hakuna, kwa sababu hapa tulipo sisi ni tofauti na kule kwa wenzetu.
Tofauti yake nini?
Hapa ina maana mvua ikinyesha hapa changamoto. Wateja hawaingii.
Lakini sasa hivi hatuna mvua. Tunashuhudia hamna wala nini, na nazi mbona zimeisha? Nazi zilikuwa zimejaa kote hapa zimeisha.
Zimejaa haya yote kule.
Wewe nazi unazichukua wapi ndugu yangu?
Nazichukulia Lindi.
Lindi. Na msimu gani huwa ndo kuna wateja wengi zaidi wa nazi?
Mwezi wa 6, wa 7.
Hapo kama unajificha hivi. Wa 6 wa 7 ndo nazi zinachangamka kweli kweli.
Ndio kidogo afadhali.
Wa 6 wa 7. Hii misimu mingine hii. Bwana hii shilingi 3000 hii.
3000 hiyo.
Bado nakudai.
Hiyo nyingine niachie.
Shilingi ngapi nikuachie?
Hali ni ngumu.
Nikuachie shilingi ngapi?
6.
Eh?
600.
Rudisha chenchi yangu bwana. Mbona wewe uliniambia bwana mimi nani biashara na nini kakuungisha?
Chenchi hamna, hali ngumu.
Kibiashara zaidi.